Sijui umenielewa? Kiza kikiingia pale Telefontini, anaweza tu akaja hata mtu akajificha chini ya mnazi afu ile ba na usimjue. Sijui umenisoma vizuri. Hapa mwanangu, chukua watu wajue kabisa kwamba waone sisi wenyewe hatujakuja kinyonge. Maana wao wanatuona tulivyokuja hivi, labda tumekuja kinyonge. Kwa sababu wanatujua si watu wa michezo ndio na hatukosagi bunduki. Sasa hao wanajua hatuna, ndio maana wako hivi na hawajajua ni kwamba siwe tunakuwaje. Sasa ikalitoa ile dude nao tulionyesha ni kwamba si wenyewe pia sio wanyonge. Mwanangu nenda. Mimi nikachukua ndoo, nikawa nimeenda kuchukua maji kule. Maana pale maji tunafuata kwa wazuruzuru. Kwetu huku maji tulikatiwa, hatulipi wa Bongo. Yaani nyumba tumegewa bure, maji bure, lakini mpaka maji tumekatiwa.
Sasa wakati huo mlivyoenda pale, subiri kwanza, unatuchanganya.
Wapi?
Pale ulivyoenda pale, si umeenda kwa washikaji ukatembelea wanao pale matentini, wakati unataka kupandisha kule juu.
Wale wanangu pale. Kule matentini kule. Matentini.
Sasa hiyo bunduki iko wapi? Na maana hapo umezungumzia kuhusu kukodi Uber tena.
Sasa sikiliza, kule matentini kule unakumbuka kwamba ile bomba, acha ile bomba ya yule pale nini ile nduna, ile ya nduna ipo kule juu Iblo, ambapo kuna ile jengo ndani pale kwenye kona wanapotupia matakataka.
Mm. Nduna. Mm. Jibu. Mm.
Ile bomba ya nduna ipo kule Iblo.
Mm. Mm.
Tofautisha Iblo na kule na Telefontini. Ya bomba ya Telefontini ni ile bomba ambayo siku ile nikawa tumeitoa, nimeipigilia kipindi kile ndombo la yule mtoto la kwanza.
Hiyo umekimbilia kwenye takataka.
Kule kuna takataka, kuna kimtu nyuma ile choo kule.
Mm.
Kuna mimavimavi kule ndo tulipoichimbia kule.
Kwa hiyo ni karibu na hapo, ina maana kwamba.
Iblo na pale Telefontini, yani ni kama unatoka hapa hapa na Vingunguti vile.
Mm. Mm. Hapo sawa, shakufahamu tayari.
Hapo ushanipata vizuri. Yani ni hapo na Vingunguti yani hakuna umbali yani.
Nishakupata. Mm. Sawa, kama kilomita 2 tu.
Pale Iblo na pale sio mbali sana yani.
Mm.
Basi mwanangu nikamwambia sikiliza, kachukua. Nikamwambia sasa hapa tutaichukua vipi mwanangu Uche? Uche ananiambia hivi. Hapa sasa tutaichukua vipi? Nikamwambia wewe nenda kaichukue, mimi naenda kuchukua maji huko. Wewe nenda huko. Kwa mimi yani kama tutakuwekea mabonye sitaki wajue kule tulipopigilia. Kwa sababu tuna muda ili kule tujaitoa unajua. Ni muda hatujaitumia. Nikamwambia basi baridi wewe nenda kachukue, afu mimi na mabonye yangu naenda kuchukua maji huko. Kwa mimi nikavuka pale kile kidaraja cha huku, maana tumetenganishwa Wazuruzuru na Wabongo. Huku ndo maji sasa hivi hapo kwa Wazuruzuru. Nikawa tumeenda huku kuchukua maji, nazunguka hivi narudi kwenye uwanja ule na kuja sasa. Sasa mimi nilivyoenda kuchukua maji huku, mwanangu Uche naye kazunguka kule nyuma sasa ambapo kwenye mitakataka mimavimavi kule, kaenda kachimba chimba kachimba chimba, akawa kalitoa ile dude sasa, kaja nalo huku. Mimi nikachukua ile mashine sasa, nikawa nimeisafisha. Oh, nikaja nayo pale pale uwanjani pale. Si unanielewa vizuri? Nikaja nayo uwanjani pale, kwa mfano vile hapo uwanjani pale. Na watu wanaona huyu kila mmoja yuko busy, watu wote wanaona. Dada mmoja anaitwa Mama Abu akamwambia, yule ninavyomjua yule mtoto alivyokuwa zuguyugu yule, hapa leo hapa anaweza akafa mtu hapa. Kashaanza vile, ile si bunduki ile. Mbongo dada huyo. Anaambia ile si bunduki ile, namsikia kwa mbali, hapa atakufa mtu hapa. Haya maugomvi yao haya utakuja kuniambia. Maana yule kashaanza vile, nao walikuwa nayo wapi? Wanajiuliza.
Mm.
Watakuwa wamekuja nayo wale. Wewe si unajua yule mwizi mwizi kibaka yule. Yule anayo tu na muda wote anatembea na hata hivyo wenyewe kawastai, watu wanaongea. Yaani timbwili ile yote hajatoa, hata hivyo kawastai kweli. Sasa mimi nimekaa naisafisha safisha nini na naifutafuta na nini, si unajua nini? Niko na magazini huku nakuwa nachezesha kwenye kile kinjia kikubwa wasije wakatokea metro. Si unaona yeye metro ndo polisi wale Metropolitan.
Mm.
Wasije wakatokea metro. Naifutafuta naipandisha vizuri. Sasa nikamwambia sasa, ambaye yote anayaweza ni au sio bwana? Yoyote anayaweza asogee, ndo namwaga uongo afu napotea. Nikawa hivi natamba hivyo sasa, niko pale kiwanjani nikawa natamba hivyo. Watu sasa signal wakawa wamepeana taarifa bwana, mtoto wanakuwa yule, kumbe mwanangu hawajakuja kinyonge, wao wenyewe wako kamili. Mwanangu Uche naye kachukua ndoo akaenda kule kujimwagia. Kaenda mwanangu kajimwagia nini ile, kaoga nini fresh. Nikamwambia mwanangu sasa hapa tupandishe juu. Akamwambia tusipandishe juu sasa hivi. Ile dude ile hapo hatuwezi kutembea nalo. Yaani hatutoboi nalo, kusema kupandisha nalo juu, hatutoboi nalo hilo. Na wewe unataka tuende nalo eh? Nikamwambia ndio, mimi nataka tuondoke nalo kwa sababu hili ndio ulinzi wetu, kwa sababu ugomvi uliotokea hapa na imani kabisa haujaisha, watoto watataka kujua si mpaka tunapoishia wapi. Kwa sababu wengine si wanajua mimi nakaa Iblo, kwa hiyo hapa na Iblo sio mbali, wanaweza hata wakaja kukinukisha huku juu Iblo.
Mm.
Kama ukitoka ukija huku juu Iblo siku ile pale ule nduna ipo baridi, kaambia wewe ile pale utakuwa unaitumia wewe. Kaambia basi baridi kwa watu wenzetu, mimi nalibeba mimi. Ila Tangulia mbele distance kama 10 15 hivi. Wewe unanichezeshea mbele, wazee hamna kwenye kaba kona kona nzie njia za hivi. Wewe uwahi kutokeza hapo unaangalia huku na huku, afu mimi ndo nakuja. Kwa poa. Mimi nikawa natoka sasa pale, mwanangu Uche katangulia mbele. Katangulia mbele, huko anachezesha kwanza njia hii hamna wazee, hii hamna wazee. Njoo mwanangu. Akinipa ishara hivi na mimi nakuja. Huku nina dude langu yani. Dude linasoma yani liko funi magazini nimeiweka, si unajua zile. Sababu asije akatokea watoto nao, asije akatokea muda wote wakaja kukiwasha. Tunajihami hivyo, si unajua sasa na mbamba pembezoni mwa barabara. Sikutaka kuchukua Uber, maana Uber naye mngechukua Uber, tuseme tuingie kwenye Uber, afu dude tumeiseti. Yaani unaweza kushangaa tu Uber muda huo huo tu flying squad ya hapa, afu tutashindwa kulitupa vipi. Tutajikuta tunaenda nao jela hivi. Lakini niliweka vile nikaona hii tunatembea nao kwa mguu. Tunatoka sasa chini tunapandisha juu, tunapandisha maskani ya pili hiyo Kachaini sasa hapo. Hapo Kachaini hapo wabongo kama wote, si unajua zile. Nimefika pale Kachaini. Kumbe ile tibwi ile watu wakawa washalipata huko Kachaini huko, si unajua zile. Watu ile kolo zishalia, "Oe mama mwanangu uko chini Typhoon huko. Kimenuka mwanangu, hizi mwanangu si ndo anaruka na watu elewa." Si unajua zile. Kolo zikawa zimeshafika huko. Ili tunaingia tu sisi. Tunaona watu wanapeana signal. Watu wanapeana signal tu.
Mm.
Unaona kabisa hawa kama wanatonyana fulani, si unajua zile. Si ndo hao, si ndo hao.
Mm.
Sasa mimi nikaingia na wasiwasi. Nikamwambia mshikaji wangu, oya, huyu vipi, mbona hapa kama mazingira kila sehemu tunaopita, yaani unaona kabisa yani kama watu walikuwa wanakuzungumzia mara zii. Unaona machizi kabisa kama walikuwa wanapiga story hivi na nini, afu ghafla ile wanazima. Hapo kuna kitu gani? Namuuliza mwanangu. Mwanangu kaniambia, oya sikiliza, hapa si bure hapa. Hapa kutakuwepo kuna kitu. Kwa sababu uone tulivyoingia sisi tu hapa. Pametulia kimya. Si unajua zile kama watu walikuwa hapo wanazungumza afu mmeingia nyinyi tu ghafla ile story zimeisha zimekatika.
Zimeisha, wamenyamaza kimya.
Kwa hiyo ile mimi kwa imenitisha kidogo ile hali ile.
Mm.
Ikawa imenitisha kidogo. Nikaona hapa mwanangu tusije tukaletewa wazee. Kaambia ni bora kweli hapa kumbe tusije tukaletewa wazee. Maana bora waje hata raia tuseme tunaruka nao au wabongo tuseme tunaruka nao. Lakini wazee ndio ambao itakuwa kubwa mwisho wa siku hapa tutakuja kwenda jela. Afu na hilo dude hilo tutakuja kwenda nao jela. Au kama hivi tafuta sehemu lipigilie. Bwana namaliza kuongea vile tu. Mimi naambia basi baridi, nikawa nimetoka kwa nje, nimechukua kile kimfuko changu, nimetoka hadi nachukua nje, nikakitumbukiza kwenye dustbin, yale madustbin ya barabarani, pembezoni mwa barabara. Nikawa nimevuka pale ile pale mgahawa tuliokaa pale maskani, afu nimehesabu dustbin la kwanza, la pili, nikawa nimeitumbukiza kwenye dustbin. Ndio naitumbukiza kwenye dustbin, nimerudi pale. Nimekaa kama dakika 10 hivi. Naona French squad yao. Wamekuja wamepaki pale. Wamekuja wamepaki pale, hawajashuka kwanza. Wakawa wanaangalia ngoma ile inasoma wapi. Kumbe ngoma ile inasoma pale pale kipande kile kile. Bado sasa hawajajua. Sema ile kile kimsha kinamuelekeza, yani bado isogee sogelee mbele. Yaani inamvuta yani iende eneo la tukio kwenye ile bomba ilipo. Ina sense. Mbona inasoma kama hii bomba iko maeneo haya haya baridi. Sasa mimi nikawa nimetulia pale naangalia ule ugeni atashuka mzee gani, maana wazee pale sinajua. Kama Mavetani mimi namjua, kuna mzee mmoja anaitwa Mavetani, anasumbua huyo, kaladi kama wewe. Chafu huyo nao mzee huyo anaogopeka. Nikasema huyu kama Mavetani huyu, maana Mavetani ndo anapenda kuendesha gari. Kama Mavetani huyu ananijua mimi. Lazima hapa angenifuata hapa atakinimungie na nini.
Mm.
Ngoja niangalie mzee gani anayeshuka. Si unajua zile.
Mm.
Basi.
Endelea.
Basi. Kimya mzee, kimya. Akashuka mzee mmoja mweusi mkosa, simjui. Aliposhuka vile akaja hadi kwenye ule mgahawa wetu pale. Sisi tumekaa kaa mule nini mambo wabongo wabongo kibao. Akawa anaangalia anaangalia kama kuna mtu wake anamtafuta, kama kuna mtu anamtafuta.
Mm.
Alivyomaliza akatoka. Alipotoka sasa mimi nikawa namchezeshea. Nimekaa. Kumbe ile mashine ndani ya gari ina sense ile bomba iko maeneo haya haya. Kama vile GPRS pikipiki imepotea ngoma hiyo inasoma maeneo haya kipande hichi, ila hawajajua nyumba gani.
Mm.
Sasa ngoma ile inasoma pale pale, wao wanatafuta sasa. Wakavumilia, wakaona sio kweli. Sisi hapa tunaanza kusearch. Wakawa wameshuka mule ndani. Wakawa bwana wenyewe watu wote humu ndani kwenye frame hiyo. Wote wana mikono juu.
Tukapigwa comment wote mule.
Mm.
Mikono juu. Mmoja baada ya mwingine shika ukuta. Na shika ukuta, basi poa.
Mm.
Watu tukawa tumeshika ukuta, tunasachiwa, si unajua zile.
Mm. Mm.
Tunasachiwa, tunasachiwa, tunapiga comment, tunapiga comment. Tunamuuliza mzee, kwani mzee noma nini? Mbona kama hivyo? Unatufundisha kazi? Sisi tunafanya kazi yetu hapa. Tumesachiwa, tumesachiwa, tumesachiwa pale mwanangu, hola. Wote tumesachiwa hola. Hapa mnafanya nini hapa? Kila mmoja atawanyike. Kila mmoja atawanyike aende kwenye shughuli yake anakofanya au wapi, kila mmoja atawanyike aondoke mtaani kwake. Basi watu wote, mimi kama mwanangu ucheona ile mashine sasa vipi? Nikamwambia, sasa ile mashine hapa utachukua vipi? Tukaushe kwanza, tupige msele mmoja afu turudi. Sisi tukawa tumezunguka sasa, tumepita pale pale, tukawa tumekaa kwa mbele kuna kigadeni. Hii ndio Moi sasa unaipata Moi Street, kuna kigadeni kipo kwenye kona.
Mm. Mm.
Nikawa tumekaa. Wazee pale akawa anatoka na kimashine kile. Kile kimashine akawa anatoka huko anatembea, anatembea mpembezoni pembezoni.
Mm. Mm.
Alipofika eneo la dustbin tu. Eneo la dustbin, kama dustbin ipo hapo kwenye ndoo, kile ngoma ile ikaita hapa, ikapiga. Umeona bwana? Kumuonyesha ishara kwamba maeneo yale yale pale alipokuwa karibu, sio sentimita kadhaa, yani sentimita ndogo tu, mashine iko hapa. Wewe kwa sasa akili ikampa, ngoja ingie kule, kuingia kuna ile bini tu la uchafu, kwenda hadi chini tu imo. Kalitoa ile bomba. Alipolitoa ile bomba nikamwambia mwanangu Uche, hapa tujichenge. Tujichenge kwa sababu kwanza hawa watu washatususpect kwamba hii bomba watakuwepo nayo hawa wabongo hapa. Mbona wako wengi hapa? Kachaini hiyo, mbona wako wengi hapa? Alafu na bomba inasoma maeneo haya hii bunduki. Watakuwepo nayo hawa hapa wabongo. Ndio maana wameanza kutusachi sisi. Sasa hapa itaenda kuchukuliwa pale, sio sasa ipata ile pale. Tunaweza leo tukaanza kuchukuliwa hapo wote sisi, hawaoni hatari hao kututia kalandinga.
Sasa naye kwa nini ukuiseparate ile bunduki?
Pale sasa nimeondoka pale kwa uoga, watoto si bado tupo kwenye noma, yani muda wote kwamba linaweza likikanuka.
Mm.
Tumetoka kwenye ugomvi muda huo huo chini pale matentini.
Ndio pale ulipofika sasa kwenda kutupa kwenye dustbin.
Ehe, pale sasa ndo nikawa nimesahau, ndo uzembe kwanza nilioufanya na nilikuwa naenda jela kimasiara tu. Kwa nikawa najiamini, kwa mimi nikawa na uoga hata watoto ninavyoenda Fox naweza hata nikakutana nao afu kanuka. Ndio maana dude nikawa nimeliweka silencer. Ndio maana dude nikawa nimeliweka silencer, yani nikitoa tu mimi nikivuta tu imo. Sometimes napandisha ile mashine, nikipandisha tu, yani ukipandisha ule mkanda tu inapanda nyingine. Alafu unatoa. Ndio maana nikawa nimeliweka dude silencer, nikivuta tu ba inatoka. Si unajua zile. Basi sasa nilivyoweka pale ni mistake, ndo nikawa nimepiga pale na kama nilicheza vile. Kutaka nao, maana nilikuwa nimekaa na kimfuko changu chini pale restaurant nini kwa wabongo nini, nimekaa kachai, nikacheza nikaenda kukitoa kule.
Huko mbali turudi tena kule kule.
Sasa bomba ndio wazee wamechukua ile bomba sasa mimi naomba mwanangu hichi hapa tujichenge. Kweli mwanangu, sisi tunapandisha na hii Moi mdogo mdogo. Wale wazee wale wakarudi tena pale pale kwenye restaurant ile ya wabongo. Oya mwanangu, watu wote pale mwanangu kashangaa wote waliokuwa kwenye ile frame. Ile frame ikafungwa kwanza mwanangu.
Mm.
Likapigiwa dude kalandinga.
Mm.
Kalandinga lilipopigwa dude mwanangu, kalandinga wote wakati wa kwenye kalandinga.
Mm.
Wakaenda kuchukuliwa fingerprint.
Mhm.
Zikaenda kuchukuliwa fingerprint mwanangu kwenye kalandinga. Basi ile kuchukuliwa kwenye fingerprint, sisi hatuna hili wala lile mwanangu. Sisi ndo tukajichenga zetu, tukawa tumepandisha juu sasa tunaelekea zetu Fox. Umeona bwana? Tumetoka Kalifontini sasa tumekuja zetu hapo Kachaini, Kachaini kaona hapa ngoja tuende zetu Fox. Tukawa tumeenda tunaondoka zetu Fox sasa mdogo mdogo, si unajua zile mdogo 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 tunaenda zetu ile mitaa Fox pale. Tunaingia pale Fox mwanangu, tunakuta milio ile ile, si unajua zile. Yaani watu tumesikia mwanangu milio yenu hii. Sema wale watoto nini ile hamwawezi. Hapo watoto wameumia umia mwanangu, kuna watoto wamekuja hapo mwanangu da wanapandisha juu wanaenda za hospitali. Mnaona huku mwanangu sio poa. Watoto wameumizana umizana, si unajua ile timbwili ugomvi ulikuwa wa kibabe, unajua zile. Watoto wengine wamepita pale pale yani wanaenda za hospitali. Si unajua zile. Watoto wamepita pale pale wanaenda za hospitali. Basi. Sasa yule mwanangu bwana ananiambia vile, nikamwambia bwana, afu na muda hapo unazidi kwenda kicha wangu, naambia hivyo muda hapo mwanangu Uche unazidi kwenda hapo. Hapo yenyewe tusikae sana kwa sababu kama hivyo watoto wamepita hapo, wengine watakupo hata wapo mbali, kisije kikaja kukunuka hapa hapa afu likaja kuwa timbwili. Sijui umenisoma vizuri. Kama mimi hii mwanangu tujichenge. Nikawa sasa tunatoka mdogo mdogo tunapandisha zetu sasa juu hii bro, umenisoma bwana.
Tunapandisha zetu juu hiblo, umeona bwana. Mdogo mdogo tata, mdogo mdogo. Sasa tumefikia hapo maeneo ya Dolofontini kuna reli hii tupandishe nao mdogo mdogo hadi juu kule The Sense. Umesema bwana, tupandishe naye juu.